Kushiriki maadhimisho ya Siku ya UKIMWI Duniani ambayo huadhimishwa kimataifa ifikapo tarehe 1 Disemba kila mwaka. Katika ngazi ya kitaifa, maadhimisho haya yamepangwa kufanyika mkoani Dodoma kuanzia tarehe 24 Novemba 2018 na kufikia kilele chake tarehe 1 Disemba 2018. Mgeni rasmi siku ya kilele tunatarajia kuwa atakuwa ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni Pima, Jitambue, Ishi. Kauli mbiu hii inalenga kutoa msukumo wa upimaji wa hiari wa VVU baada ya ushauri nasaha pamoja na kuanza kutumia dawa za ARV mapema kwa wanaogundulika na maambukizi ya VVU. Kauli mbiu hii inaendana na kauli mbiu ya kimataifa ya maadhimisho ya Siku ya UKIMWI Duniani isemayo "Tambua hali yako", yaani kwa lugha ya kigeni "Know your status". Matukio mbalimbali yatakayofanyika katika kuadhimisha siku hii ni pamoja na maonyesho ya shughuli za wadau wa kudhibiti VVU na UKIMWI nchini yatakayofanyika mkoani Dodoma kuanzia tarehe 24 Novemba 2018 hadi Disemba mosi. Pia kutakuwa na kongamano la kitaifa la kutathmini hali na mwelekeo wa kudhibiti VVU na UKIMWI itakayofanyika tarehe 27 hadi 28 mwezi Novemba 2018 hapa mkoani Dodoma. Aidha, kutakuwa na matembezi ya hisani kwa ajili ya kuhamasisha uchangiaji wa fedha za kutunisha mfuko wa udhamini wa kudhibiti UKIMWI yatakayofanyika siku ya Jumamosi tarehe 24 Novemba 2018. Kipaumbele cha maadhimisho haya mwaka huu kama kauli mbiu ilivyo ni kuhamasisha upimaji VVU kwa hiari na kuanza kutumia dawa za ARV mapema. Pia kutakuwa na huduma nyinginezo za afya zitakazotolewa hasa zinazohusiana na magonjwa sugu yasiyoambukiza. Katika maadhimisho ya kitaifa, huduma hizi zitatolewa katika kiwanja cha Jamhuri jijini Dodoma.
Tumeweka kipaumbele pia kwa vijana, yaani tuseme ni kwa mara kwanza ni kitu ambacho tunakifanya kuwa ni unique, kwamba katika viwanja vya Jamhuri kutakuwa na engo au kutakuwa na mabanda maalum ambayo tunaita kijiji cha vijana, na kama alivyosema ni kutokana na takwimu ambazo zinaonyesha kwamba vijana ni kundi ambalo kwa maambukizo mapya, tukizungumzia maambukizo mapya katika kundi la vijana na hasa umri miaka 15 hadi 24, tunaona kwamba maambukizo mapya yanapanda kwa vijana. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kimetupelekea kwamba tuweze kuwa na hiyo sehemu maalum kwa ajili ya vijana, japokuwa yatakayofanywa kwa vijana sio tu masuala ya ukimwi, lakini kuna masuala ya ujasiriamali kama alivyotajwa na stadi za maisha na mambo mbalimbali yanahusu vijana na changamoto kwa vijana.
Tujitokeze tuweze kupima na kujua hali zetu, na kama tunavyojua kwamba maambukizi bado yako mengi kwa vijana, hasa upande wa vyuo, bado kuna unyanyapaa mwingi katika upande wa vyuo, vijana wengi hawajajitokeza katika kupima. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba maadhimisho haya yatafufua hali mpya hapa Dodoma na pia mahali pengine popote.
Tutakuwa na huduma pale uwanja wa Jamhuri kwa siku zote tano, lakini tutakuwa na huduma katika baadhi ya maeneo muhimu yenye kuvuta watu wengi, ikiwa ni pamoja na maeneo ya vyuo vyetu. Tuna vyuo vingi sana katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo maeneo hayo nayo yatakuwa na huduma za unasihi na upimaji na maeneo tofauti tofauti ambayo yanavutia watu, ili hatimaye siku hii iweze kuambatana na huduma sahihi.
Serikali inataka Watanzania wote tuendelee kuwa na afya njema, pamoja na bajeti ambayo rais ameiongeza, lakini tunahitaji Watanzania wakati wote, kila mmoja awe anapima ajue afya yake inaendaje.